Prophet na waliniita false prophet kwa sababu ya 310 na waliniita false prophet kwa sababu ya ile scandal ya Mohamed Ali zamani sana, kitu 2014, kitu kama 2014 mpaka saa hii ni miaka ngapi? It's like 10 years. 10 years watu walinibrand kama false prophet kwa sababu kuna scandal ilikuwa imetokea ya kwamba Prophet Kanyari anaitisha 310 na pia anatumia sijui potassium kwa magnet kama hiyo, sijui kitu kama hiyo. That was a scandal, na ni ya wale watu ambao walikuwa karibu na mimi walijaribu kuniharibia jina. They tried kuharibu jina. Unajua mtu anakutafuta hawezi kukosa. Sa they tried, it was like that.
Ilikuwa affect.
It affect in a way kwa sababu those years nilikuwa naaminika na watu sana. People, they trusted me so much. Na ilini affect, lakini saa hizi naona hata I'm doing better more than hata I did. So I don't see any problem.
Nĩkĩ gĩkoretwo gĩkũgucĩrĩirie thĩinĩ wa gũkorwo ũkĩrutĩra
Yeah. By the way, my mission saa hizi ni kusaidia watu. My big mission saa hizi ku make sure mtu ambaye ako hospitali amepata treatment nzuri, ku make sure mtu ambaye ako ana school fees amepata school fees, and that hiyo ndio umeona nikifanya church. I just want to make a person smile. Hakuna kitu kingine mimi nataka kufanya. Ndio maana challenge hata wahubiri. Hata mimi nilikataa sadaka. Nilisema mimi sitaki sadaka kanisa yangu. That's why unaona inatolewa na ipeana yote. Inatolewa na ipeana yote. Na hata ile imebaki na ipeana. Sasa mimi na challenge hata wahubiri kama they are true men of God, waache kusema Kanyari ni wa uongo. Wao wahubiri wote hata wao wakatae sadaka kama mimi. Wakikataa sadaka kama mimi ndio waniongelee mambo ya TikTok. Lakini hakuna mhubiri ako na ruhusa ya kuniongelea mambo ya TikTok na bado wanachukua sadaka alafu wanasema Kanyari is a
Na leo nimeshiriki hapa na nimeona kwamba hata kama kunatolewa sadaka ni kidogo sana.
Yeah.
Na nikasikia ukisema ulinunua hii uwanja 100 million na bado kuna hiyo pesa unasema ulikopesha Mike Sonko sijui 10 million.
Yeah.
Hii pesa yote ni uchungaji tu ama unatoa wapi pesa?
I'm a businessman. I'm a businessman. Nafanya business. Mimi ni mwanabiashara na I do business. I have a church, yes, but I do business.
What kind of a
What kind of a lady am I looking? Lady mwenye ataletwa na Mungu. Mwenye tu nitampenda, mwenye atanipenda. Just that. Any girl. Just any girl. Hapo.
Na nĩtũronete ũgĩcera kũrĩa mwena wa Kayole kwa mũirĩtu wĩtagwo nĩkĩ kĩragucĩrĩirie gũthiĩ kũu na ũramũteithirie atĩa wacera kũu?
Yeah, mimi simjui. By the way, nilipochukua Chokora wa Nairobi pia nilikuta hapa. Hatukuwa najua na Chokora wa Nairobi. Chokora wa Nairobi aliniona kwa TikTok ndio kwanza alinitusi sana Chokora. Alinitusi sana. Mimi nimetukana na watu wengi sana by the way. Na Moshi wapi? Everybody Kenya ameaitusi. Chokora wa Nairobi alinitusi sana. Akasema Kanyari we. Kanyari we. Na nikaona, I saw that clip, nikaona, but mimi sikushtuka kwa sababu that's normal na ni kawaida. So Chokora akanikuta hapa akaniambia kuna mwimbaji mkubwa sijui ako na shida hii, amekuwa affected, ako na shida, ana chakula, anataka kujiua, anataka kufanya nini. Nikamwambia sasa twende, mimi siendagi mahali. Natoka kanisani kwangu kwa nyumba, kanisani kwangu kwa nyumba. Sasa huyu akanipush sana. Unajua mimi nikisukumwa saa zingine I do what mtu ananiambia, akanipush akaniambia hapana. Unajua Chokora akiamua, ai, mimi sijaipata mtu ananiambia hivyo. Akaniambia hapana, lazima tuende, lazima tuende, tukaenda. So nilipoenda kusema ukweli, nimekuta Grace ako na shida sana. Mpaka chakula akula, it was a problem. So what we did, wakati nilikuwa naelekea huko, akaunti yangu ya TikTok inachangagwa hata 200,000 300,000 kwa nikisema anachangaga sana within 1 hour, lakini ilifungwa siku hiyo. Akaunti yangu ikafungwa ya TikTok zote mbili, original and backup. So nikakuwa na kengine hapo hapo na 1000, lakini tukang'ang'ana wakatoa 10,000, lakini walipotoa 10,000 mimi nikatoa pesa zingine kwa mfuko, pamoja na shopping na nini, tukamwachia, na anahitaji 50,000 ya kusomesha watoto. Kwa hivyo tukasema on Monday tunapeleka hao watoto.
Na unafanya kazi nzuri sana na ningeomba uendelee tu hivyo hivyo. Sasa tuseme kanisa yako sasa kwenye wanakuja sasa ni wengi ni wenye wako na mashida.
Wengi wale wanakuja kutoka zamani, kanisa yangu haijai kuja mtu ana inakuja watu kutoka zamani, hata wakati wa 310 Kanyari, watu wanakuja kwa Kanyari kutafuta solution. Watu wanakuja wale wagonjwa, magonjwa ukimwi, kansa, watu wamefungua manyumba, yaani watu walio na mashida hao ndio wanakuja kanisani. Kwa hivyo siwezi kusema ni matajiri wanakuja church. Kuna matajiri lakini sio wengi, wengi ni wale wako na mashida ndio wanakuja hapa kusaidia.
Na kuna wakati nilikuwa naona unatusi washirika wako vibaya sana, wengine hata unawapiga. Hiyo jambo uliwacha ama bado liko?
Sijawahi piga mtu. Kupiga mtu sijawahi, lakini kutukanana na tukananaga saa zingine nikikasirika because I want people to be good. Sometimes nikikuita ng'ombe sijakutusi. Nitakuita ng'ombe na nikupatie pesa ya biashara. Go start a business. Nitakuita ng'ombe na nikwambie nimekutafutia job, enda ufanye. Lakini sitakagi mtu ambaye atakuja hapa kanisani awe mzigo. Nimekwambia enda anza biashara pale, alafu kesho kesho tena nakuona umerudi hapa na huna kazi. I want you to use your brain ili kesho uje utoe sadaka na unisaidie kusaidia. That's why unaona saa zingine nakasirika because unajua mimi ni baba pia. I'm a prophet also, but hata kama sina watoto wangu hapa karibu, I pray a role ya kuwa mimi ni baba wa hii kanisa. So lazima niangalie watoto wangu wale wote wako hapa ndani, they are doing fine. Umeona tuko na vile tumepanga, kila mtu lazima apate pesa, lazima mtu afanye biashara, wengine waende nchi za ng'ambo. That's what I do to make sure wamefaulu, maana wakifaulu hata mimi nimefaulu. Yeah.
Hakuna watoto wengine wa kando isipokuwa wale tunajua wako sasa.
Siwezi kusema hakuna kwa sababu pengine labda hapo. Yeah, siwezi kusema hakuna, pengine hapo, maana mimi ni mtu pia. Siwezi kusema hayuko. Kwa hivyo mtoto akijitokeza asiseme nilikuwa, asinikuote aseme nilikuwa nimesema hayuko. So lakini nilisema kama kuna mtoto nje na hapo, mama yake aniletee, kwa sababu hata hao wawili nililetewa. Kwa hivyo kengine kakipa.